Kikombe cha riadha ambacho tumekuwa mshindi wa jumla. Piga makofi na vigelegele. Asante. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimkaribishe Waziri wa Michezo Mohamed Said Kwemba alimaarufu kama Bulldozer au Jika. Wakati wanamichezo wa SHIMIKUTA wamesimama hapo, na ataongea kidogo tu, alafu ataacha taratibu mwingine uweze kuendelea. Lakini msisahau mimi ndo naibu wake. Mimi ndo naibu wake. Kuna muda mwingine lazima nao ujifagilie tu. Asante. Asante.
Habari vipi kaka?
Salama, habari za kazi.
Salama kabisa. Wapenzi watazamaji wanaofuatia Mkuti TV wangependa kufahamu labda wewe ni nani na hapa chuoni.
Mimi kwa majina naitwa Abdurabu Juma, ni makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2022 2023.
Sawa sawa, asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tungependa labda kufahamu mmejipangaje kuhusiana na hili swala la freshers, maana tumeanzia shule ya msingi Kikuyu A, mmetoa zawadi kule mbalimbali kama kawaida yenu kila mwaka tunasikia, si ndio? Sasa mmejipangaje kuhusiana na hili zoezi la fresh ambalo linaendelea hapa chuoni muda huu?
Kimsingi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia kile ambacho tulikipanga kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, naamini ni kwa kudra zake vinakwenda vile ambavyo tulikuwa tumekusudia viende. Lakini kubwa ambalo nataka nikuambie leo ndugu mtangazaji ni kuhusu masuala ya maandalizi ya kuanzia hapa ambapo tupo na huko tulipotoka. Na kuna wageni mbalimbali kama umeshasikia wanakuja wageni mbalimbali kutoka sehemu zingine tofauti za nchi yetu. Lengo ni kukiuza chuo cha mipango, sio vinginevyo. Tusiishie tu katika mziki na vitu vingine, lakini tuhakikishe chuo chetu cha mipango kinaenda sokoni zaidi, kwenda kwenye competition na vyuo vingine ambavyo vinafanya vizuri kwenye nchi yetu.
Sawa sawa, naona maandalizi yamekuwa ni bambam sana, ni mambo ni moto moto, sijapata kuona. Unaambiaje watazamaji ambao bado wako mikoani huko wanataka kuja kujiunga na chuo cha mipango, unawaeleza nini?
Chuo cha mipango kwanza hatuishii tu kwenye shule ya madarasani. Zaidi na zaidi tunamfundisha mtu kujijenga, kuweza kujipambanua katika masuala mbalimbali ya kijamii kama hivi ambavyo unavyoweza kuona. Mimi sikuja chuo cha mipango nikiwa na uwezo wa kukaa nikazungumza kama hivi na wewe. Lakini nashukuru Mungu kupitia mafunzo ninayoyapata, mchanganyiko wa watu niliokuwa nao na uwezo wa kusimama sehemu yoyote kusema kitu chochote ambacho utaniuliza ndugu mwandishi.
Sawa sawa, kama ulivyomsikia makamu wa rais ya chuo cha mipango mwaka 2022-2023 anasema yeye alikuja, hata anavyozungumza hivi nadhani amejifunzia hapa, maana kwamba chuo cha mipango ni chuo kinachotoa darasa bora la viongozi mbalimbali. Kama ulivyomsikiliza, bado tunaendelea na zoezi letu.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Asante sana.
Nadhani bado tupo, tutaendelea kukutana na viongozi wengine mbalimbali.
Ndio.
Tukutakia wakati mwema.
Karibuni sana. Asante, karibuni sana.
Asante sana. Kama tulivyokuambia bado tunaendelea, tutaongea na viongozi mbalimbali hapa Chuo cha Mipango, tutaendelea kukuletea burudani tosha mwanzo mwisho. Usitoke kwenye skrini yako, endelea kutufuatilia Mkuti TV. Na unapoendelea kutufuatilia basi usisahau kubonyeza neno subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili twende pamoja mwanzo mwisho. Habari vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Unafahamika kama nani?
Kwa majina naitwa Miraji Saidi, ni CR au mwakilishi wa darasa la stashahada ya maendeleo
Uko mwaka ngapi?
diplomani.
Diplomani. Unaongeleaje kuhusu zoezi la fresh ambalo linaendelea mahali hapa?
Zoezi la fresha kwa kweli linakwenda, jambo linaenda katika mpangilio kabisa, mambo yapo vizuri kama tunavyoona, baadhi ya watu tayari wanaingia ukumbini, tunamsubiri tumpokee mgeni rasmi ili zoezi letu liende kuendelea kwa uzuri kabisa.
Unawaambiaje wanafunzi ambao wanakuwa wanakosa event kama hizi za welcome first year au freshers? Unawaambiaje? Wengine wanakaa nyumbani tu wametulia, wanasema hiyo waachie viongozi.
Hapana, kikatiba kila mtu anaruhusiwa, yupo kama ni mwanafunzi inakuhusu. Kwa hiyo ukiwa nyumbani, ukiwa wapi, ikitokea tukio kama hili, basi inabidi usogee ili upate haki yako ya kikatiba. Wewe kama mwanafunzi wa chuo cha mipango ufike ili utimize haki yako ya kimsingi kabisa.
Sawa sawa, tunashukuru sana, kutakia wakati mwema.
Haya.